Hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-aliyyil azim al-ghafurul halim qada fa askama as-sa'ihi wa afi as-saqim wa qaddara fa a'ana ad-da'if wa awha al-qawim wa qasma ibadihi qismayn ta'i'un wa athim وجعل ما لهم إلى دارين، دار النعيم ودار الجحيم. فمنهم من عصمة من الخطايا كأنه في رئيم، ومنهم من قضى أن يبقى على ذنوبه ويقيم، ومنهم من يتردد بين الأمرين والعلل بخواتيم. خرج موسى راغبا وهو الكليم، وضحب ذو النون معاذبا بالتقمة الحوت وهو مليم، وبعث محمد رسول الله وهو اليتيم، وعصى آدم وإبليس فهذا مرحوم وذاك رجيم. ذلك تقدير العزيز الحليم. أنعم علينا الله بالفضل والواحد الغميم، وهدانا بملة إلى صراط المستقيم، وحذرنا بلطفه من العذاب الأليم. من علينا بالكتاب العزيز القديم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، watukufu wa Islam na wasiokuwa wa Islam ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika katika kikao hichi adhim sana, na tunawatangazia rasmi ni kwamba tumebakisha wiki mbili kwa ajili ya ile dua yetu ya tarehe 22. Wale ambao watakayohitaji kuingia katika dua hii, basi inshallah watakuja katika njia ya WhatsApp kwa ajili ya dua hii kubwa ambayo itasomwa takriban vitabu 55. Atasomewa mtu vitabu 55 vya zamani, vya tiba, vya matatizo ambayo mtu anayo katika njia mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama uko Uingereza, uko Kenya, uko Burundi, uko Marekani, uko Australia, uko Yemen, uko Saudia, uko wapi katika nchi dunia kwa ujumla, unaweza kuingia katika dua hii na tukakufanyia dua kutumia jina lako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaulizia utaratibu wa kuingia katika dua hii, na inshallah utaratibu ukaweza kuupata na Allah akakuwezesha, pengine ikawa sababu ya tatizo lako ambalo uliokuwa nalo likaondoka kupitia katika dua hii ambayo itafanywa Zanzibar tarehe 22 mpaka tarehe 30 inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini katika mada zetu hizi leo tutazungumzia utaratibu wa dua ya kuzuia mchawi, jini na kinga kwa adui. Kwa nini tunazungumzia utaratibu huo? Kwa sababu kila mtu akipata madhara ya mashetani, uchawi, majini, wengi wao hukimbilia kwa mganga wakapata utaratibu wa kutoa uchawi, yani as-sihr lilafaqu as-sihr, yani kuitoa siri kupitia uchawi ni kama kuchukua labda moto au kala moto kulitupa katika bahari. Sasa mtu akipata madhara, labda umepata mashetani, madudu, mambo ya kichawi, lakini ukaenda kwa mganga ukapata utaratibu, au aidha si mganga, labda mtu tu ambaye labda anafanya tiba akakupa utaratibu ambao atapita, lakini katika ule utaratibu ikawa kuna vitu pale si vizuri ambavyo havijakaa sawa, basi huenda ile sihar au ule uadui au yule jini akaweza kupata nguvu na ikawa wewe sio mshindi, ukashindwa kuhimili lile tatizo ambalo unayo. Kwanza lazima kama kila siku ninavyosema kwamba sihar ipo na inatesa watu. Taarifu sihri biistilaha, kuijua siri katika istilaha, hukumu anwaa sihri, kuna hukumu za sihri katika mambo mbalimbali. Alamu, lakini jua rahimakallah, akurehemu Mwenyezi Mungu, inna qur'ana huwa afdalu dawai wa khairi shifai, kwamba Hakuna utaratibu mwingine wowote wa kuitoa sihr au kutoa maadui isipokuwa ni Qur'ani, kwa sababu inna Qur'ana, hakika Qur'ana, sawa, hii Qur'ani ya Mwenyezi Mungu dawaun wa khairu shifa, ni dawa na ponyo kubwa sana kwa mtu mwenye kupata matatizo kama hayo umeelezea, jini, uadui, hasadi na kinga katika mambo mbalimbali. Wa huwa kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mu'jizatin fi lafdhatin wa ma'na, ni muujiza mkubwa ambao una maana ndani yake, adhimun mimma banahu, ni mkubwa sana katika hali mbalimbali. Kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo Qur'ani kwamba ni rahma kwa mtu ambaye amepata mitihani mbalimbali. Akasema as-saadi fal-Qur'ani shifaa'un, Qur'ani ni shifaa, warahma na rehma, walaysa dhalika likulli ahad mimma dhalika lilmu'minina illa bilmusaddiqina ayati. Na Qur'ani inafanya kazi kwa yule aliyeiamini, kwa mtu ambaye amesadikisha yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yake ambayo ipo. Lakini vipi utaweza kujitibu ukipata madhara ya kichawi na majini? Utawezaje kujipatia kinga? Na hasa leo nitaionyesha kinga ya adui au kinga ya jini kwa mtu ambaye amepata madhara mbalimbali kutumia labda njia ambazo nazielekeza mimi. Kwa hiyo na wewe utaweza, hebu nifatishe nini ambacho na kuelekeza ili mradi kuondosha matatizo ambayo unayo katika sababu za aina mbalimbali. Kwanza tunakwenda kwamba mtu akipata madhara ya uadui ya mashetani, kwanza ajue ule ni mtihani katika mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtihani mkubwa. Basi anaweza akatia udhu. Baada ya kutia udhu akaelekea kibla, akamwambia Mwenyezi Mungu shida yake, akasoma baadhi ya sura, sawa, kama anajua kusoma, kama hajui kusoma akamtafuta mwalimu akamwambia, naomba. Sio vibaya kufanyiwa dua. Ibn Masudi anaambiwa na Mtume, iqra wa alayya alqur'ani, nisomee mie Qur'ani. Akamwambia, ya Rasulullah, aqra wa alayka wa alayka unzila, nikusomee mie Qur'ani, Qur'ani imetoka kwako wewe. Akasema, inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi ninapenda kuisikia Qur'ani kwa mtu asiyekuwa mimi. Kwa hiyo unaweza kuwa alim umesoma, lakini ukatamani tu kwamba upate baraka, tunaita ijaza, sawa, ukapata ijaza kwa watu labda wakubwa wakubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa baadhi ya vyeo. Sisi tunaambiwa, watu wanasema, sisemi mimi, wanasema watu kwamba tunapoisoma sisi au tunapotia baraka zetu sisi kunakuwa kuna kheri inajitokeza. Wanasema watu, sisemi mimi, wanasema watu, na hii imejitokeza nilipokuwa Zanzibar. Kuna mtu alikuwa ni mjamzito ana miezi imepitiliza, alikuja pale, aliposikia nimekuja nyumbani akaja mambo sasa. Ni mimi nilichofanya nikachukua maji tu, yale maji nikayasomea dua, nikampa, nikamwambia kunywa maji haya, ukirudi Mwenyezi Mungu huenda akaleta kheri ukapata uchungu wa kujifukua. Na kweli nikampa yale maji, nikasomea zile dua ambazo Mtume kasema, bismillah yarqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au aini hasid, zile zote zile, alafu nikamwambia kunywa maji haya. Kwa hiyo yule akaamini kwamba aliyenisomea dua labda huenda Mwenyezi Mungu amempa upeo zaidi. Kwa hiyo akanywa, na aliporudi kakaa saa 2 baada ya kuswali Isha, maana mimba ilizidi, yani miezi 9 kama na wiki 2 mbele mtoto hajatoka. Kwa hiyo ina maana mambo ya pressure hapo. Lakini ikamtokea hali ya hafla ya kupata ule uchungu, sawa, akampeleka hospitali, akajifungua kwenye saa 4 kama na dakika 35, akajifungua mtoto wa kiume. Ikate. Akajifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo akajifungua mtoto wa kiume. Lakini je, utajiuliza aliyetaka ajifungue ni nani? Ni Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubali ile dua yangu, akasema basi mimi naweza kukubali ili jambo. Mtoto akatoka, aliamrisha Mwenyezi Mungu atoke na akajifungua. Kwa hiyo si tatizo kwamba unaweza ukajisomewa dua kwa ajili ya mitihani ambayo ipo hii ya kinga. Na tujue kwamba wachawi wana nguvu za giza na majini wana nguvu za giza. Maana hawa ni marafiki, wachawi na majini wabaya. Sizungumzii majini wema, majini wabaya wana ushirikiano baina yao, wanashirikiana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu labda katengeneza jini akakutupia, labda ukawa unapata shida, unaanguka.
Mtu akatengeneza labda uchawi ukaona kuingia katika mwili wako na kutesa, mtu akatengeneza vitu vya ajabu ajabu vikawa vinakuletea mtihani. Kwa hiyo unaweza ukatia udhu ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ambazo unaweza kusoma. Unaweza kusoma sura ya kwanza Suratul Ahkaf, ukasoma Suratul Ahkaf, ukasoma suratu Yasin, ukasoma suratu Fussilat, ukasoma Suratul Ra'd, ukasoma suratu Al-Imran, ukasoma Suratul Baqara, ukasoma suratu wanasema Fussilat imeshaitaja, ukasoma suratu Al-Ankabut, ukasoma Suratul Rahman, ukasoma Suratul Hashri, na ukasoma vile vile hizi sura za wau zote ambazo zipo katika Qur'ani zimeanza na wau, ukasoma hizi ili mradi kuweza kupata kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo tukumbuke umeelekea kibla au labda umekaa mwenyewe umetia udhu tawadhan kamila, umetia udhu uliokuwa kamili. Lakini baada ya kusoma hizo sura basi unaweza ukaitumia ruqya. Sina haja kuisoma ruqya hapa. Ruqya inafahamika maalum, ile alif lam mim zalika alkitabu la raiba fi huda lilmuttaqin mpaka mwisho. Lakini vile vile kuna kitabu kinaitwa Baqatul Khatira. Nitawaonesha hichi kitabu cha Baqatul Khatira kwa mtu ambaye lilmasi wal aini amepata matatizo kama hayo anaelezea na anahitaji kinga ili wachawi wasimuone, basi asome kitabu hichi Baqatul Khatira katika hicho kisomo chake au kikao chake, ili mradi kwamba amuombe Allah Subhanahu. Kitabu hichi vipo, mimi ninavyo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi leo nitawaonesha hichi kitabu kina nini ndani, ili mradi mtu ajue kwamba lile lengo ambalo wewe unataka kulifanya kwamba ni kubwa mno kwa ajili ya kujifanyia kinga kwa matatizo ambayo unayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo hili naonesha katika vitabu hivi, kuna ile katika suratu Taha, Mwenyezi Mungu pale aliposema wa alqi ma fi yaminika talfaqu ma sana'u innama sana'u kaida sa'ir wala yuflihu sa'iru haythu ata. Pale Nabii Musa katika masuala ya kichawi pale wamekutana wachawi wa Firauni na Nabii Musa. Nabii Musa akahofu sana, lakini akaambiwa kwamba usihofu, wa alqi ma fi yaminika talfaqu ma sana'u, hebu tupa bakora yako hiyo, tupa chini, vitamezwa hivyo vijoka joka ulivyovitengeneza hapo, sawa. Innama sanau qaida sa'ir, hao ni wachawi tu, wana vituko tu. Mwenyezi Mungu anamwambia wala yuflihu sa'iru haythu ata, wachawi hawatofanikiwa, wewe usishughulike, hizo kamba zao umeweka hapo, uchawi uchawi tu. Kwa hiyo na wewe vile vile watakufanyia vingi au walishakufanyia vingi katika maisha yako, vile vikamba kamba wanakuletea usiku, vikatuni wanakuletea usiku, vijoka joka wanakuletea usiku, mara leo unajisi mwili unakuwa baridi, mara mwili moto, yani vile ni kaida sahir, ni vituko tu. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Kwa hiyo aya hii katika sura Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, utaisoma aya hii mara 100 au mara 200 kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile utasoma aya katika suratu Yunus pale Mwenyezi Mungu aliposema falamma alqaw qala Musa ma jitukum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala almufsidin. Utasoma aya hii kwa kadari Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha, hali ya kuwa umesimama katika kikao kile, umekamata labda mtasbihi wako unamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu kasema kwamba mtu haya mambo hayajui au kama hajasoma basi atuambie sisi kwa uwezo wa Allah tumfanyie dua, sawa, hata kama yuko mbali tumuombee. Unajua mimi ninapoingia asubuhi ofisini siku zote ninafanya jambo moja, namwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimeingia katika ofisi yangu leo, kuna watu wako katika dunia wanatusapoti sisi, kuna watu nazungumza nao, kuna watu wana matatizo, kuna huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu, hebu mambo yao yaondoshe. Kabla sijasoma dua, sijamfanyia mtu kadhi yake yoyote, na waombea kwanza watu wote wa dunia ambao nazungumza nao mimi, natia buhuri pale, alafu namuomba Mwenyezi Mungu awaondoshe mitihani kila siku. Yani wewe ukiwa unaongea na mimi au na jambo na mimi, Tumepanga, basi ujue kwamba nikiingia ofisini jambo la kwanza lazima nikufanyie dua kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Allah akupe kheri. Kwa hiyo falamma alqaw qala Musa ma jitukum bihi sihr, katika suratu Yunus unaweza ukairudia rudia kwa kadari Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha. Ni kinga moja kubwa kabisa kwa utaratibu huu ambao nimeutaja kwa mtu ambaye ana matatizo na wanga hataki wamuone. Lakini vile vile katika suratu Al-A'raf nimeitaja somo sura hiyo, Mwenyezi Mungu aliposema pale fawaqa al-haqqu wa batal ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Fawaqa al-haqqu wa batal ma kanu ya'malun, basi ile haki ikajidhihiri, wa batal ma kanu ya'malun, na yakabatilika yale walioyafanya. Walioyafanya mambo gani? Kuna mengi wamekufanyia katika maisha, sawa, wamekuweka maskini sasa, wamekufanya chongo uoni, wamekufanyia uchawi. Kuna watu wanafanyia uchawi mpaka macho hayaoni tena, yani uchawi wa macho. Wamekufanyia wewe tendo la ndoa halipo tena, wamekufanyia uchawi humtamani nani mkeo, wamekufanyia uchawi humtamani mume, wamekufukuzisha kwa mumeo. Mumeo alikuwa akikupenda lakini kakukimbia kakuacha na watoto kwa sababu ya uchawi wameyafanya. Mume uko mashariki, wewe uko magharibi, unalia, hashughulikii familia, sawa, amechukuliwa kiuchawi, harudi tena. Hata ukimpigia simu anakataa kupokea simu yako. Kwa sababu gani? Innama sanau kaida sa'ir fawaqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun. Unabatilisha vile vitu ambavyo umefanyiwa wewe kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faghulibu hunalika wankalabu saghirin wa ulqiya sa'ratu sajidin. Hapa Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale wachawi walivyoona kwamba Nabii Musa alivyotupa bakora akaja nyoka mkubwa akameza vile vijoka, wakasujudu wale wachawi wakasema amanna birabbil alamina rabbi Musa wa Haruna, tunaamini Mola wa ulimwengu, Mola wa Musa na Harun. Sababu wao waliamini kwamba ule uchawi waliokuja pale nao ni mkubwa, kwa hiyo hautozimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia Nabii Musa kaambiwa tupa bakora. Kwa hiyo na mchawi anapokutesa katika maisha, akikutupia jini, basi wewe usimtupie jini, na we chapa bakora. Bakora gani? Nitakwambia bakora ya kuchapa ni kupiga mabomu kama haya. Yaani usimwachie, usimpe nafasi katika maisha yako akufanyie vituko na wewe unamtizama tu. Nikae basi tumie, mimi nishamshukuria Mungu, mshukurie Mungu, lakini muombe basi Mungu akupe hifadhi, akupe kinga ili asikudhuru yule katika uhai wako wa maisha. Lakini vile vile alqasamu alqasim, kuna dua hii alqasamu. Lakini vile vile baada ya hayo kuyafanya hayo niliyokueleza, kuna dua utaisoma inapatikana katika hichi kitabu cha Baqatul Khatira, al-istishfa'u bid-du'a'i ar-ruqyatu ash-shar'iyya, kujifanyia shufaa au kumuomba Mwenyezi Mungu akupe shufaa kutumia jina hii, kutumia dua hii ar-ruqyatu ash-shar'iyya. Laqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume alikuwa yad'u ad'iyatin khassa, alikuwa akiomba dua hii au dua hizi haswa. Mtume alikuwa akifanya dua hizi mbalimbali fi khalat almaradhi, katika hali za maradhi, walikulli maradhi min alamradhi, katika maradhi yoyote ambayo unayo. Na mtu ambaye amefanyiwa maradhi ya kichawi, subhanallah, ni maradhi makubwa zaidi. Tuachie maradhi ambayo umeyapata, labda maradhi ya kawaida, lakini likulli min almaradhi, katika maradhi ambayo wewe unayo, na hakuna maradhi mabaya kama huyu mchawi kukufata katika maisha yako, unajipatia kinga. Naw'an min al-awradi, alikuwa akisoma dua hii, takhruju min kitabi sunna, walidhalika yanbaghi, basi hilo an yataallama hadhihi al-adwiya, lazima tuijue dua hii, wa yahfadhuha, tuihifadhi. Yani mtu aihifadhi dua hii, yani hii dua ambayo nitaisoma mimi, nitaisoma live, ihifadhi au isikilize au itafute, ili mradi uweze kuijua. Na wallahi alazim, dua hii kama unaisoma katika matatizo au taratibu huu wa kinga juu ya uadui, hasadi, majini, uchawi, utapata hifadhi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakuna mtu atakayekuja. Na mtu akija katika kitanda chako usiku anakuta bahari tu pale, hakuti kitu, anakuta yani hakuoni kabisa, kwa sababu una ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allahumma rabbana lakal hamd mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. U'idhukum bikalimati llahi tammatin min kulli shaytanin wa hamatin wa min kulli ainin lamma. Hasa u'idhukum, unaombea kama kuombea watu, u'idhukum na wakinga kwa Mwenyezi Mungu kwa neno lilotumia. Ina maana ukijisomea wewe mwenyewe utasoma u'idhuki bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli aini lamma. Hasa unaisoma dua hii u'idhukum bikalimati, lakini sisi leo tutasoma kwa sababu ya watu wote. Kwa mfano onesha kama unamsomea mtu au unasomea kwa sababu ya watu wote ambao wenye shida mbalimbali, tutasoma mwenyewe u'idhukum bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa u'idhukum billahi al-aliyyil azim min adhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri iblisi wa junudihi wa min sharri ash-shayatin al-insi wal jinni wa min sharri kulli mu'lin wa muyassir wa min sharri ma yadhharu bil-layli wa yukminu bin-nahari wa min sharri ma yadhharu bin-nahari wa yukminu bil-layli wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha. U'idhukum billahi al-aliyyil azim min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri kulli dhi sharri la natiqunahu sharra wa min sharri kulli dabbatin Allahu ahidun binasibatiha wa min sharri al-asrari wa sharri al-ahtari wa sharri al-amrad. U'idhukum billahi al-aliyyil azim mimman ista'adhaha minhu Musa wa Isa wa Ibrahim alladhi waffa wa Ibrahim alladhi waffa. U'idhukum billahi al-aliyyil azim min sharri kulli shaytanin marid wa min batshi kulli jabbarin anid wa min sharri kulli labasin wa labasin wa min hadimi as-sihri wal haris wa min hadimi as-sihri wal haris. Unamtaja asa huyu hadimu, si wale ndugu zangu walikuwa kwa Arabuni wananielewa vizuri, nikisoma hii u'idhukum billahi wananielewa vizuri. Wa min hadimi as-sihri wal haris, na mtumishi wa kichawi ambaye analetwa katika maisha yako. Wa min hadimi as-sihri wal haris u'idhukum billahi al-aliyyil azim min nadha'ati ash-shayatin wa junudihim. أعيذكم بالله العلي العظيم من شر الحاقدين ومن شر الحاسدين ومن شر العائنين ومن شر الناظرين ومن شر العاشقين ومن شر الساحرين والشياطين. أعيذكم بالله العلي العظيم. بسم الله أرقيكم، بسم الله أرقيكم من كل داء وبلاء يؤذيكم ومن كل شر وشقاء يشقيكم ومن شر كل نفس أو عين حاسد أو عين حاسد أو عين حاسد أو عين معجب أو عين معجب أو عين حاسد au aini mu'jabin, au yale macho ya ajabu. Unajua katika uchawi kuna yale macho ya ajabu kabisa, ni mtu anakuletea vitu vya ajabu. Umelala mara unaona nyoka, umelala mara unaona uchawi, mara umelala unaona uko makaburini, au aini mu'jabin, lile jicho la ajabu na likinga kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahi arqikum min sharri nafisati fil uqad, wapulizaji hao ambao wanapuliza nafisati fil uqad, wanakuja ndani ya kitanda chako wanapuliza, wanakutia vifungo sawa. Nafithati fil uqad wa min sharri haqidin idha haqad, ambao tayari wao wamefunga katika, wanakuja kufunga. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari hasidi anaposudu. Wa min sharri sa'irin idha sa'ar, na shari ya mchawi pale anapofanya uchawi. Wa min sharri nadhirin idha nadhar wa min sharri makirin idha maqar. Bismillahi arqikum wallahu yar'akum wallahu yashfikum wallahu yubri'ukum wallahu yujirukum wallahu yakhbarukum wallahu yu'idhukum wallahu ya'simukum wallahu yahfadhukum. Mwenyezi Mungu akupeni hifadhi, Mwenyezi Mungu akuonesheni wabaya wenu, Mwenyezi Mungu akupeni hifadhi. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi arqikum min waswasi as-sadri wa shatati al-amri wa min al-amrad wal awham wa min naza'ati ash-shaytani wa min al-asqami wa min al-qawabis wa min mu'jibati al-ahlam.
Wa min mu'jibati al-ahlam, zimetanganywa mpaka zile ndoto ambazo unazoziota. Dua hii Baqatul Khatira, navyo vitabu vingi sana Baqatul Khatira. Wa min mu'jibati al-ahlam u'idhukum bi kalimati llahi tammati allati la yujawidhuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqan wa darran wa barrah wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara. Itikia, nasoma dua hii si kama nakueleza, unaitikia na wewe hii dua na nakuonesha utaratibu wa dua ambayo utapata kinga kubwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ahsimuhum minash shaitani wa min aynin wa nadhari shayatinil insi wal jan. Unairudia tena, Allahumma ahsimuhum minash shaitani wa min aynin wa nadharin wa shayatinil insi wal jan. Unawaangamiza sasa. Wa min si'ri wa shaytanin insi wal jinni Allahumma shrah sudurahum Allahumma hadi qulubahum Allahumma anzil ba'sahum Allahumma yassir umurahum Allahumma irfa' al balaa wa atimma ash-shiqa u'idhukum billahi al-ali al-azim min hamdihi wa nafsi wa naqsi Allahumma ja'alhum min hisni al-hasn min kulli 'aynin wa nadharin wa sihrin wa hasadin wa shaytanir rajim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Halafu baada ya kusoma dua hii utasoma dua ya pili na kuonesha bomu hili la wachawi. Ayatu alladhi yurqa biha alilaj alaini walhasad, zile aya ambazo anasomewa yule aliyepata kijicho na uhasadi. Hapa hasadi tunahitaji hasadi sasa. Tunajua kuna hasadi ambazo zimekuja katika maisha yako, zimeletwa na majini, zimeletwa na wabaya. Kwa hiyo utasoma dua hii ya kupata hasad, lakini hizi kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamuomba katika aya hii. Katika aya ambayo utaanza ya kwanza ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Ayatul Kursi, isome katika kitako hichi, kisome Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Halafu utasoma katika suratu Al-Baqara ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wadda kathiran min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada kuffaran hasada kuffaran hasada min indi anfusikum min ba'di ma tabayyana lakum al-haqq fa'fu wa asfahu hatta ya'ti Allah bi amri inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hii aya utairudia leo mara tatu. Lakini vile vile ile aya katika suratu Nisa pale Mwenyezi Mungu aliposema am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikma wa atayna mulkan adhima. Mwenyezi Mungu anauliza katika Qur'ani, am yahsuduna an-nasu ala ma atahum Allah min fadli, hivyo nyie mnawahusudu watu ambao Mungu amewapa fadhila. Ina maana wewe pengine ulipewa fadhila nyingi, ulisafiri, ulikuwa na maisha yako ukapata fadhila nyingi za Allah, ulioa mke mzuri, ulipata mali, lakini mtu akakuhusudu. Kwa hiyo unairudia hii aya kuisoma, faqad ataina Ibrahima alkitaba, Nabii Ibrahim tulimpa kitabu, wal hikma na hikma, wa ataina mulkan adhima, na tukampa ufalme mkubwa. Kwa hiyo sisi tukimchagua mtu kumpa chochote katika maisha tunampa. Ndio maana mujibu wa aya hii kwamba na wewe haiwezekani kwamba eti ulibarikiwa kupata kazi kwamba akuhusudu, umeenda chuo akuhusudu. Hapana. Ufalme wa inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mungu anampa riziki mja anayemtaka bila ya hisabu. Kwa hiyo hisabu hiyo haiangalii hivyo. Kwa hiyo utasoma hii aya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile utasoma sasa hiyo dua maalum kwa kuondosha hicho kijicho ambacho umefanyiwa, ile la ilaha illa Allah adada ma masha fi samawati wal ardhina wa daraja la ilaha illa Allah biyadihi mafatihul faraj walhamdulillahi ala kulli hali wa na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dhalali wa nusalli ala al-hadi al-bashiri wa sirajil muniri sayyidina maulana Muhammadin. Allahumma abtil aynan mu'jabatin nadharatin wa ma barakat. Mwenyezi Mungu batilisha kijicho ambacho nimefanyiwa, mibatilisha kinanitizama katika maisha yangu, sina raha Ulaya, sina raha Oman, silali mimi. Abtil aini, kitoe kijicho ambacho kinanitizama. Allahumma wa abtil athara ainin mu'jabatin nadharatin wa ma dhakarat hasidan tatamanna zawali na'ami. Hicho kijicho kilichofanyiwa kimenihusudu, tatamanna toke.
Mtu akiamua kumpiga mtu anataka neema impate. Asabatuhu fi jamaati rijali wa nisai, asabat fi walimati wa munasaba wa zawajin, asabat fi baitin wa qasrin wa afra. Ikiwa uchawi umefanyika nyumbani kwangu, katika familia yangu na katika mitihani yangu. Allahumma wa abatil asara ainin asabat aqlan fabadalatuhu, Allahumma abatil asara ainin asabat fi ilman fadayatuhu, Allahumma. Ni dua ndefu mno ambayo mtu anaweza akasoma dua hii Bakatul Khatira kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mtu hajui atapata wapi kitabu hichi au anataka kupata maelezo mazuri, basi inshallah atakuja katika namba yangu sasa. Lakini wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali dunia, dua hizi zote tutazifanya tarehe 22. Na kama unaishi Dar es Salaam, basi njoo ofisini kwetu tukuombee dua hii. Kama uko mbali katika nchi za mbali, basi inshallah tunaweza kutumia jina lako kukufanyia dua hizi na Mwenyezi Mungu akakuondoshea biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania, Vikindu, wilaya Mkuranga. Unaweza kupanda gari kokote ulipo katika jiji la Dar es Salaam, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie magogo matatu, ili mradi uje upate mambo haya. Ni mazito kabisa kwa ajili ya mtu ambaye amepatiwa hasadi biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiba za hasadi.